Nyanyarukia, nyanya vituko nyanyarukia, nyanya maringo nyanyarukia, nyanya kibibi nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko nyanyarukia, nyanya maringo nyanyarukia, nyanya kibibi nyanyarukia.
Utakuwa unaambiwa wewe kila siku. Wenzako wanaamka asubuhi kufanya kazi, wewe mtu mzima hapo ulipo, hati babu yake mtu unlala tu paka. Jinga sana. Ala? Sicheki na mtu leo mimi hapa. Kama umeshindwa kufanya kazi, we fanya kazi kivyako. Niache peke yangu, mjinga. Mariam. Mariam we. Mariamu.
Wewe mimi nishachoka na kuitwa.
Mtu kuitwa. Wafanya nini hapa?
Ona unafanya nini hapa?
Nakuuliza wewe, washa jiko nani anakutuma? Wenzako wamerauka asubuhi wankwenda skuli, wewe wakaa hapa.
Sasa kama ondoka si shida zao.
Hilo jiko lasha kwa nini?
Sinapika.
Wampikia nani?
Babu yangu.
Wampikia nkutuma?
Wewe kila siku ukipika chai umwekei. Ndio maana nampikia.
Wampikia babu yako?
Eh.
Wamhurumia sana.
Sana.
Ulipika lini kwanza wewe? Ulipika lini chai hiyo? Mariamu, mbona kunitoa roho wewe? Mbona kunitoa valve ya moyo? Chakula gani cha kupika hapo kwa nyumba?
Juzi sikupika.
Ulipika nini?
Sikupika ule mchele wa samaki.
Huo mchele wako kwa kama wa mashendea.
Kama ulikuwa mashendea kwa nini ulikula?
Ulikuwa nani? Nani?
Kwa nini ulikula kama ulikuwa mashendea?
Wacha kukomoza mchele wako kupika.
Kwa kila siku mimi nikipika wateta.
Napika na nateta manake hujui kupika Mariamu.
Mimi tangu niwe mdogo nilipika.
Sasa ni mtu mzima hapo ulipo.
Sasa ona na mimi nikoje sasa hivi?
Hujui kupika, hujafika wakati wa kupika wewe.
Kama sijui kupika basi nikipika usile chakula changu.
Kampike mwalimu wako.
Tena wewe mwenyewe hata hujui kupika. Hujui kupika chai ya iliki, hujui kupika tu chai ya majani.
Nani hujui kupika chai Mariamu, nitakupiga hedi.
Nyanya mzima hujui. Nipige na mimi kupige.
Mariamu, toka hapa.
Kama sitaki utanifanya nini?
Toka uende ukavae viatu vya skuli.
Kama sitaki utanifanya nini?
Toka.
Tena usinizengue na asubuhi mimi.
Toka. Sikuzingue. Nitakuzingua sana Mariamu, nitakuzingua sana mimi. Kavae viatu uende skuli mara moja.
Kama sitaki utanifanya nini?
Ah, Mariamu, nakwambia tutasumbuana mama. Wanitafuta maneno?
Nakutafuta.
Wataka nipandishe mzuka? Ah, toka.
Pandisha, pandisha.
Kabadilishe nguo uende skuli. Kabadilishe viatu haraka. Haraka. Tutasumbuana hapa.
Basi pika mwenyewe.
Nalizima jiko.
Pika.
Nitalimwaga sasa hivi jiko hili.
Mwaga nikuangalie.
Nitalimwaga.
Mwaga.
Hakupikiki hapa.
Na mimi naenda kuharibu zile zako, naenda kuharibu zako.
Toka Mariamu, toka kwenda. Nenda.
Naenda kuharibu zako zile umepika huko ndani.
Hawa watoto wa mjini wangu kama paka mwitu. Wamjibu hivi haja na hivi, haja hivi kama tinga tinga. Afadhali ungezaliwa mfuko wa simiti nikajenga nyumba.
Habibi.
Naam, mke wangu.
Haya haya haya, njoo njoo.
Haya, naja.
Njoo njoo.
Naja mke wangu, naja.
Haya, njoo njoo njoo. Karibu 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 mwanangu. Leo unafurahi sio? Kula kula. Mwanangu.
Eh.
Mamangu.
Mm.
Leo utaenda wapi?
Mimi nikitoka hapa naenda zangu kwenye lile duka la hardware kwa yule jamaa. Kuna misumari nikachukue kwa ajili ya kuongezea kule kwenye site. Sababu fundi alisema pale juu kwenye roof kuna misumari igongelewe alafu ndo aweke bati. Sasa ndo hata upepo ukija lile paa haliwezi anguka.
Vizuri, nafurahi kusikia hivyo.
Mm.
Haya, kula mamangu.
Mke wangu huwa hatuelewani Kiswahili nadhani.
Kivipi?
Hii anjera nilikwambia ndani ya nyumba sitaki ipikwe. Asubuhi anjera, mchana anjera, jioni anjera. Stoki ya chakula nimenunua kule, kila kitu kipo, lakini ukitoa huko ukileta jikoni hapa unayopika ni anjera. Eh?
Mbona unanichanganya? Siku zote ulikuwa kula nini? Tangu umenioa mimi ulikuwa kula nini na nilikuwa nakupikia nini mimi? Eh? Leo hii unaniambia Angela, Angela, Angela kila siku. Wewe kula Angela.
Huu muda ambao mimi nilikuwa sipo, niko Dubai, nilikuwa na hizi anjera zako.
Oh.
Eh?
Hey, umetoka Dubai wajifanya sasa, si ndio? Hujui kama wewe ni kazi ya watchman, wale watu wanaenda Dubai wanafanya kazi ya watchman.
Kazi ya watchman eh?
Eh?
Leo waiona ile unayopeleka Dubai ni kazi ya watchman.
Sasa wewe kula Angela nimekupikia mimi.
Walazimisha mimi nile anjera kama ambaye niko msituni, sio?
Msituni?
Eh?
Mama wangu, leo hii unaniambia mimi msituni? Eh? Hiyo msituni wewe ndio umenitoa. Kule ni msituni eh? Eh? Kwani mimi mniona ni umenitoa msituni?
Hata kama nimekutoa kule, lakini siku kuleta hapa unipikia anjera kila siku. Hii chakula kula mwenyewe.
Siku zote nilikuwa nakupigia Angela. Kula. Wewe mwanamke.
Ndizi yenyewe hii haijaiva, hii ndizi haijaiva. Hii sijui ni sasa fanya hivi. Hii anjera utakula, Hiki chakula chako utakula na ukimaliza sukumizia na juisi na hii sahani urambe. Ntilie maji ya kunywa ninywe niondoke hapa. Niondoke.
Nikutilie maji.
Nitilie maji ya kunywa ninywe bwana, acha kushinda na mimi. Usinipe juisi, nimekwambia sitaki kitu hapa, kula mwenyewe.
Shika, ndio hii.
Nitilie maji ya kunywa ninywe.
Kunywa hiyo maji. Ndio hiyo.
Kunywa mwenyewe, hii anjera kula, hii ndizi kula, hizi sijui ni nini umeweka hapa kwenye sahani kula, na hii sahani ukimaliza pia utaramba uongezee ule. Mimi natoka hii nyumba.
Ah, wewe cuntada cuna ku dhahay qaylada
Ah, kwenda zako. Kawaida yako ni hiyo hiyo. Kila ukiambiwa kuhusu anjera ni sema basi tuone kile kinachokuzuia mimi sili na natoka hii nyumba shukwaibu kabisa.
Kula hii chakula utoki basi. Utoki basi. Unaenda kwa huyo mwanamke wako, si ndio?
Usinishike, ndio naenda huko huko.
Na kushika hivyo kutoka leo.
Oh, nimekwambia usinishike, kula mwenyewe madude yako hayo.
Leo nataka anjela yangu kwa nini? Wewe sijabadilika siku hizi.
Mimi nikizungumza maneno mtu anaona ni kama ya mateso hapa. Sasa leo ndio napafunga hapa.
Wewe mzee Majidi una nini lakini na vitu vyangu?
Funga nina manini nini? Wewe nilikwambia nini hapa?
Una nini na vitu vyangu? Unaniambia nini wewe?
Funga hapa, pata kama cheso hapa.
Sifungi, sifungi.
Ayo, na leo ndio utajua wewe hapa.
Nitajua nini?
Sikiza nikwambie.
Nitajua nini nakuuliza?
Usimtatize. Wewe wamtatiza nani hapa?
Nitajua nini? Nitajua nini?
Simama hapa.
Sisimami.
Wamtatiza nani wewe? Yule unayemtatiza. Tatua vitu hapa.
Mzee Majidi.
Usimtatize.
Mzee Majidi.
Nini?
Hapa ni biasharani mwangu. Tafadhali Mzee Majidi.
Sasa leo ndo utajua hii ni serikali ya mtu mmoja. One man na neo ame.
Ami iko huko, haiko hapa.
Oh.
Wewe Mzee Majidi usitafutane mimi na wewe.
Wewe lakini watakaje wewe?
Wewe ndio nikuuliza utakaje?
Eh?
Wewe ndio nikuuliza utakaje?
Kwa nini hutaki kuelewa wewe?
Kuelewa nini?
Eh?
Wewe ndio si umekuja na fujo hapa kwangu?
Unielewi mimi?
Nikuelewa nini?
Mayo. Hebu wacha.
Yes.
Hebu acha. Hiyo.
Angalia umeanguka.
Bafu. Shenzi kabisa.
Mbavu nazo, mbavu nazo.
Yaani Rehema wewe unasubutu kuniangusha mimi hapa? Yep. Godoro wewe.
Godoro wewe.
Rehema wewe wataka vipi lakini wewe?
Na wewe watakaje wewe?
Eh?
Wewe watakaje?
Hebu kaa hapa.
Wewe si ukuja na fujo wewe?
Kaa hapa tuzungumze.
Wajifanya mzee wa fujo na kuuliza.
Wewe kaa hapa.
Kumbe unajua kubembeleza.
Kaa hapa. Bure kabisa.
Kunyenyekea kumbe pia wajua.
Keti hapa.
Muone vile tu mzima ovyo tu.
Tusikizane wewe. Ala. Tabu iko wapi hapa?
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Si ukuja na fujo wewe, wataka fujo wewe. Hapa ndo kwa fujo basi.
Ah, tusikizane. Sawa?
Sawa, sema wewe.
Tusikizane. Ah. Roho nienda mbio ntia peresha hapa.
Wajitia pressure mwenyewe.
Kwanza nikuulize hivi. Kwa nini hapa watu huwa hawali chakula hapa ndani wanakula hapa nje?
Kwani ndani ndo hoteli ama nje ndo hoteli? Kwani huko nani kutakia?
Eh? Wazimu wako hapa. Eh? Hebu. Ah.
Washangazwa na nini? Washangazwa na nini?
Kumbe ndio maana.
Maana nini?
Hebu kaa. Ah, ndio maana. Hebu Rehema nikuulize, una nazi?
Nazi ipo.
Rehema, haya si mambo ya matani. Mimi ni mtu mzima na sizungumzi maneno mara mbili.
Kwa mimi nina matani. Tena nakupa heshima yako mzee Majidi.
Si nazi hii. Mbata.
Mbata ipo eh.
Leo nitaka kuangalia kibiriti akichukua ae, kibiriti akichukua ae, akina mshale.
Ah, Rukia. Habari za asubuhi.
Ndo niona sasa,
Ah, si mimi nikitaka ulikuwa unalala. Sasa ulikuwa angorota.
ndo nakuuliza unsalimia, uniona sasa?
Sasa si ulikuwa unalala.
Bado mtoka wapi?
Ah, sio mimi naraukia kwenda kutafuta dawa hapa. Kuna mgonjwa wangu mmoja atakuja baadaye, nataka nikamchemshie.
Una mgonjwa? Sasa hii kazi unaona hapa ni kazi ya kipumbavu.
Ah, sisi ni kazi yako.
Ulipoondoka uliaga
Sasa nikuacha unlala wa koroma, nikawa na mke wangu acha ulale tu.
kwenda fanya kazi gani?
Ah, kazi yangu ni ya dawa.
Kwenda fuata dawa. Na ile si kazi.
Ya kuponda.
Ile si kazi, nakwambia kwamba ile ni kazi ya wanawake, sio?
Ya kuponda kazi yako wewe mwanamke. Mimi hii ndio kazi yangu ya kutengeza dawa.
Ile kazi ya wanaume uioni?
Ni wanawake, ile ndio kazi yako.
Hebu ndoa hapa, hata ujinga. Saa nyingine ukiambiwa kitu usikie. Tabia ya kutoka asubuhi asubuhi bila kuaga na kuna kazi ya kufanya ndo.
Sasa mpaka unishike sikio.
Ndo nikuonyeshe kazi ya kufanya ndo. Usirauke asubuhi bure na kuna kazi ya kufanya.
Hebu waniumiza wewe.
Sasa wakata. Wakata.
Ah, sasa si unipe pole pole.
Fanya kazi hii hapa.
Sasa hii si kazi ya wanawake hii.
Hebu ndo hapa kama kazi wanawake ndo.
Sasa yapi haya sasa haya?
Ndo. Nataka uponde huu mchele hapa.
Mimi niponde mchele.
Mtengeze vitumbua.
Mimi niponde mchele. Sipondi.
Eka hapa, atuponde.
Sipondi.
Utakula majani.
Ah, nitakula huu mchele.
Nataka uponde mchele, hata ujinga wako. Tena ngojea. Taki ujinga. Wenzako nabahatika kufanya kazi ya maana, ona kwa mganga. Mganga gani wewe? Pumbavu. Nafikiri mimi ni mpumbavu sana. Wenzako napikiwa biriani wa kila, yeye apikiwa makushaku.
Wewe nifanya nini? Sipondi mchele.
Toa hapa.
Ah, sasa magongo ya nini sasa? Magongo ya nini sasa wewe? Magongo ya nini?
Sikupigi. Sikupigi. Ndo, nitaka uponde huu mchele hapa. Si kazi ngumu. Kufanya tu hivi. Basi. Ah, ponda.
Hii kazi ya wanawake hii na wewe.
Kazi ya wanawake. Tengeza mchele babu, tengeze kitumbua hapa.
Hii ndio kazi yangu mimi.
Ponda. Na upumbavu wako kanao kando huko. Mganga, mganga, mganga gani we?
Unataka niponde peke yake?
Ponda, nitakutengeza kitumbua.
Ponda peke yake. Haya, sawa.
Ponda.
Haya, naponda.
Kaza ngeli babu, kaza kiuno. Mahaba ndoni uwe, mahaba ndoni uwe. Nakwambia mahaba ndoni uwe.
Hebu nenda zako bwana. Mimi naona haya kukuponda ukiwa hapa.
Naona haya, naona haya sana mwaka huu. Tena watanikwambie kwa taarifa yako, wewe ndo kipenzi changu. Sawa? Ponda nikikwambia.
Wewe.
Nyumba ya Juma Balo, nyumba ya Juma Balo, wimbo wa Juma Balo. Tararararara, ponda pumbavu.
Tena wanatukana.
Wenzako wafanya kazi za maana.
Huyo ulioiona huko ni kinga mzee Majidi. Hata mimi uko sana wewe. Wanakutumia ili uje unifukuze hapa. Na sio hapa peke yake, hata Mshomoroni pia alikuwa na biashara wakanifanya hivyo hivyo.
Kwa hiyo Rehema, wataka kusema watu wanatuendesha kinyume ili mimi na wewe Rehema tukosane, sio?
Mzee Majidi, kwani wewe huoni wewe? Maana mimi naye tuelewana vizuri, twashangaa vurugu hili limetokea wapi?
Nao hapa wamenoa hapa.
Wataramba mchanga kabisa.
Hapa wamepanoa kabisa. Sasa tufanye hivi. Mimi nina rafiki yangu mmoja ametoka kule Sumbawanga. Aitwa Mzee Marora, tibabu maridadi kabisa yeye. Yeye mimi kumpigia simu anakuja mara moja. Lakini kuna vitu ambavyo nataka mimi nikuambie.
Niambie Mzee Majidi.
Kwanza tupate kuku mweupe wa kidevu.
Mzee Majidi mweupe aliye na kidevu nitamtoa wapi?
Hakikisha haya mambo sio ya machezo, hakikisha hiyo niambie kwamba utapata.
Haya sasa nitapata.
Utafute kuku wa kidimu ambaye kidogo mguu wake kama kuguchia hivi.
Yaani kilema.
Unasikia? Aha, wazungu waita nini hiyo kilema ndio hiyo hiyo. Na watatu tupate kuku wa Angilishi yule amenyolewa haswa hiyo, ambaye amefelewa na mama yake mdogo.
Mohawk.
Ndio.
Hey. Kali.
Wewe acha mambo ya mzaha.
Haya, haya.
Haya mambo nataka uyatilie mkazo sana.
Sawa.
Na nazi.
Nazi, mbata ama nazi ya kawaida?
Mbata, mbata. Haya si mambo ya matani.
Ah, nitapata, mbata nitapata.
Mbata Tukipata hiyo mbata, kabla ule mzee kumpigia simu ili aje kwa shughuli hino, nataka hiyo nazi uitoe nje siku 3.
Sawa sawa.
Ili akija aje amalize haya mambo. Tuko sawa hapo?
Sawa sawa. Si atanisaidia?
Atakusaidia, ataifanya hiyo kazi. Mimi kwanza nikuambie samahani kwa yale ambayo yametokea hapa.
Haya neno.
Hayo tuyawache, tuwe ni wenye furaha, tuendelee kuishi. Lakini hawa ambao wanatupeleka spidi ya mimi na wewe tutete hapa mtaani, wanataka kesi niwe sisi tatui sawa sawa, watajua mimi ni nani hapa. Sasa niambie wewe, tuanza vipi hapa? Maana nimechoka kama nini hapa.
We tangulia tu nyumbani, mimi nitakuja nikupikie leo.
Sasa naenda nyumbani. Waja jioni?
Mimi nishakwambia nitakuja nikupikie, nenda kajiandae.
Basi usisahau wewe uje kweli, wasikia?
Nitakuja.
Uje maana wazungu wasema life nani hiyo. Mpaka watu watete ndio watu wawe wataishi pamoja. Sawa sawa.
Kwa hivyo watu wakiteta ndo wanaishi vizuri. Mapenzi ni kuteta.
Sasa watu mpaka watete.
Mimi nachoka.
Mchoka sana.
Nachoka mpaka nasikia kiuno kinawaka moto.
Lakini maamri 10 na unakula ukamaliza.
Sasa haya mapenzi gani? Hii nao ni adhabu hii.
Usijali, usijali.
Nimeponda nusu saa.
Pole kwa kazi ngumu my husband to be. Fanya kazi kwa bidii utaonekana. Leo nitakupeleka mahali ukale chapati.
Nyanya Rukia.
Hamjambo.
Salama bibi.
Umemwona Sefu?
Sefu.
Eh?
Kwanza wewe toka hapo. Sawa mzee.
Niache kuponda.
Nasema asante my husband to be. Sawa. Toa mti wako weka pale. Na hizo dawa kazitengeze huko kando.
Ah, karibu Fauzia.
Hii mambo kuchoma udi na ubani sitaki kusikia lakini. Sawa? Nitakupeleka town kavute shisha. Mama karibu aniambie.
Sitaki kukaa Nyanya Rukia. Sefu umemwona ameniambia yuko hapa na simuoni.
Hajafika Sefu hapa.
Sefu ananifanya mimi madharau Nyanya Rukia. Anakataa chakula yangu kwa nini?
Umempikia?
Eh?
Ankataa kula.
Kwa nini anakataa chakula yangu? Mhudida cuntada ii sheeg.
Hebu kaa kwanza, kaa.
Sitaki kichwa ananiuma.
Punguza hasira, kaa mama, kaa, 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 kaa.
Sitaki kukaa. Sitaki kukaa.
Niambie moja baada ya lingine.
Yaani Sefu ananifanya mimi madharau, nampigia Angela hataki. Eh? Muona vile amenenepa kwanza. Eh?
Najua amenepa.
Mguu hii, kitambi hii kwa sababu nimempa mazegamia, eh? Leo hii anakataa Angela nimempigia mimi. Eh?
Sasa kama mpike maziwa ngamia shida iko wapi?
Sasa ni mbona anakataa chakula yangu?
Kwa hivyo amekataa.
Eh? Amekataa eh?
Sijawahi kuona kijana Yusuf huyu kijana Yosefu akitaka kwenda kula kwa watu. Sijawahi kuona. Leo ndo mara ya kwanza. Umpikia nini kikubwa wewe?
Si nimempigia Angela, mbona anakataa? Eh? Nyanya Rukia.
Toba, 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 toba.
Usije ukaumia hapa.
Kanisha hapa. Hata nikwambie bibie.
Nyanya Rukia. Niambia nini sasa wewe?
Tena kwa taarifa yako.
Hey.
Watu huachwa bibie kwa mapishi peke yake.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Nyanya Rukia, hebu nisikize vizuri. Mimi nakukujia uniambie hii kitu. Kwa hiyo unamtetea huyu Sefu, si ndio?
Sijamtetea.
Eh? Mimi nampigia Angela, namfanyia kila kitu. Leo ananiosha madharau na amekuja juzi. Kwa nini?
Waenda mpikia Angela. Hata una haya na maziwa ngamia.
Nyanya, wewe mara ngapi umeachana mume wako pia wewe Nyanya Rukia?
Hatujaachana.
Eh? Umezeeka ndio umefika hivi? Hapana.
Wewe huwezi kumpikia kijana watu barobaro Angela.
Sikiza Nyanya Rukia.
Haya.
Sikiza vizuri. Hiyo yote si sijui si Angela, ni huyu mwanamke anaitwa nani? Huyu mwanamke amefungua juzi juzi kipanda, huyu Rehema.
Huyu Rehema.
Eh, unamwendea huyo mwanamke na ataniona. Eh?
Chunguza apika nini kwanza.
Huyo mwanamke atamfanya nini unajua wewe?
Utamfanyaje?
Utamfanyaje? Nitamlalisha.
Toba, toba, toba. Ah, ukifanya hivyo utakuwa laana.
Sitaki.
Ndo, pole pole pole. Haya, ishakuwa tabu sasa.
Ah, sitaki. Huyu Rehema hai.
Punguza hasira, punguza hasira, punguza hasira bibi.
Taniona huyu mwanamke mimi ni nani?
Pole, punguza hasira, punguza hasira. Sefu hajawahi kula nje. Bwana hata nikwambie siri. Ukitaka kuweza mabwana ni umpikie, siona kama mzee Rajabu.
Eh.
Mimi umpikia chapati, nikimwimbia, umpikia mchicha, nikamkaangia, ataondokaje huyu?
Hey.
Kula gani?
Nazo habari zako na wewe. Si uliacha tu juzi.
Nani?
Juzi mliacha.
Aliniata asubuhi saa 7 akaja.
Unafanana.
Sasa chapati ya nazi wewe. Namna gani bwana? Mwanamke mzuri hupikia bwanake chapati. Akamzungushia. Unaona? Akamtingishia. Akatia uji, akatia nini? Chakula cha maana. Wapika anjera, ampa.
Nampigia Angela. Angela tena naenda kujifunza.
Yule Rehema kwa mapishi mwezi wewe.
Ah, sikiza sikiza, naenda kujifunza ile unaniambia ile kujifunza chapati sijui, naenda kujifunza ile Angela Ethiopia.
Haya, nenda kajifunza.
Nampikia hiyo hiyo nampa.
Kampikia Ethiopia.
Eh.
Sawa? Kujifunza kupika bibi ni muhimu.
Mimi nimekuletea maneno na wewe unanizungusha zungusha Nyanya Rukia. Eh?
Kwako ndo maana asili, kwa sababu kwako sili maana yake siku hizi upiki vya nazi, wapika vya kukaanga na mwenzio na lava nazi, watu akiona anampendeza.
Nitaenda kukomesha huyu mwanamke hivi.
Haya, nenda kajifunza kupika.
Nyanya Rukia. Nyanya Rukia adigna ku jirta Yahuda.
Ah, kula hadara kudus fi hada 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 kesho kutwa. Ala, kajifunza kupika huko. Ah.
Ah, karibu.
Asante. Rehema,
Naam.
nani anafundisha kupika mtoto wa kike?
Nataka kumjua alionifundisha?
Bila shaka.
Mama yangu.
Bado yupo?
Bahati mbaya.
Pole sana. Si mchezo. Nakwambia si mchezo Rehema.
Hebu nieleze.
Ukisikia haragwe lililopikwa likapikika na mtoto wa kike na kolea nazi ndio hili.
Liko vipi jamani Sefu?
Una mfano wa mtoto wa kike.
Kwanza tu nishangaze.
Mashangaa nini?
Ndio mara yako ya kwanza huja kula hapa kwangu. Sije ukaenda nyumbani ukaenda ukaarisha nikaletwa balaa hapa.
Rehema, kwa mtindo huu hapa hakuna kuumwa na tumbo wala kuharisha.
Hapa kwa mapishi ndo kwenyewe. Maana hata ukitaka papa wa nazi utampata, pweza wa nazi utampata, kila samaki yote hata wauna pia na hata pia ukitaka biriani ya pweza pia nitakupikia.
Mimi nyumbani kwangu nimetoroka kwa sababu ya haya mambo ya kupikwa haya.
Nini? Kuna nini?
Mke wangu nakwambia humu hayumo.
Tulimpenda mwenyewe.
Ila si ulimchagua mwenyewe wewe?
Hayajui haya maneno.
Wewe uliacha Wadigo wa pwani huko ndio katafuta wa Garissa.
Nimetoka Garissa, nilienda Garissa kwa sababu zangu maalum.
Sababu gani hizo?
Nikajua nitapata unafuu wa bajeti fulani. Maana kule unajua uzuri wake ni kwamba ukishamchukua leo ukimleta huku huna hasara ya mavazi.
Halo.
Nikipiga shopping kuanzia Januari mpaka Disemba, dera zangu 12 na mitandao yake nimemaliza.
Wamadhera uliwaacha huku kafuata Wamadhera wengine huko.
Nakwambia nilikwenda Garissa kwa sababu zangu.
Ulimpenda mwenyewe.
Wewe kunitoa dudu yule mtoto wake.
Ulimpenda mwenyewe. Kwa hivyo adabu yako mwenyewe.
Nakwambia usifanye mchezo, nimekimbia pesa maana asubuhi ya njera, mchana njera, jioni ya njera, usiku wa njera, ikiruka njera.
Ehe. Ehe. Hehe.
Ni mara moja moja, lakini kila siku njera. Nilikuja siku moja nikapikiwa wali wa nazi Rehema, wali wa nazi Rehema. Usiseme. Nakwambia wali wa nazi ushaiona simenti wewe ya kukandikia kwenye ukuta ya kupigia plasta. Pika wali wa nazi mimi basi balaa. Nikapazusha.
Si ni mkeo.
Tena pazusha nini bwana? Lakini nikaja juu. Sasa mimi itabidi nifanye mpango je nyumbani wewe. Fanye kazi ya kumfundisha mke wangu.
Nje nyumbani. Nimfundishe mkeo alafu nikija huko kwako mkeo aanze kusema oh.
Mimi nitakulipa.
Maana hapa mtaani wanasema mimi fujo ndo silitaki.
Mimi nitakulipa Rehema. Eh?
Maana fujo mimi, maanake mtu akinianzia fujo mimi namalizana naye. Eh. Mtu akinianzia fujo mimi namalizana naye.
Si mchezo.
Ile hema. Ah, bwana.
Naam.
Baba kumbe uko hapa, ajipigilia tu.
Karaha zangu mtoto wa kiume.
Raha zako. Mkeo nilikuwa naye kuanzia asubuhi ankuja kwangu, yalia. Asema akikupikia chai hunywi, ukipika chapati huli, lakini hapa wala. Kwa nini wala?
Sasa hapa nimekuja kula kwa sababu nimeepuka ile zali na kulishwa balaa kule nyumbani.
Hata wanshangaza mimi.
Nashangaza nini Biruki?
Hey, yu wapi huyu?
Yuko ndani huko huyo hapo.
Eh, Nyarukia.
Haya.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo.
Mbona yuko hapa huyu?
Kwani si ankuja kula?
Wewe unapikiwa chakula mke wako hajakula huku.
Hajui.
Hajui nini? Wewe mwenyewe na mafuta tele hapa.
Nyanyarukia. Nyanyarukia, una shida gani na mteja wangu?
Nyamaza.
Acha na mteja wangu ale.
Mteja wako, mbwana wa mtu huyu.
Kwani nimemshika na nguvu nikamleta hapa?
Wamtaka.
Namshika na nguvu nikamleta?
Kampikie kwake nyumbani. Mtu baba, leo nyumbani.
Nimemshika maguu nikamleta na kuuliza.
Ngoja kwanza Birukia, asubuhi ya njera, mchana anjera, jioni anjera. Ikiruka ni kwa bahati mbaya.
Kwa hivyo wewe,
Anjera na maziwa ya ngamia, anjera na maziwa, mwisho atakuja kunitoa wadudu ule mwilini.
mimi nikikujua wewe kabla umuoe yule msichana wa watu, wewe ulikuwa mwembamba sana kama tu.
Haijalishi hiyo, haijalishi, lakini lazima mtu ajitahidi kubadilisha vyakula.
Hebu atakula wata.
Sasa mbona mkatizia kula
Wata
Sasa Birukia ndio chakula na
Nyarukia?
hakuna kula wata hakuna.
mimi nimenunua dawa Birukia.
Sasa mbona mkatizia kula?
Wewe si ni bwana wa mtu wewe. Kale chakula cha mkeo hata kama hajui
Sasa mimi sijamaliza kula.
Nyanyarukia.
kupika mwambie.
Hajui kupika mimi.
Wewe Nyanyarukia, hebu usiniharibie biashara tafadhali.
Eh?
Nini?
Usiniharibie biashara bwana hapa, sawa?
Biashara nini?
Usiniharibie biashara.
Rehema, nyosha mkono bwana.
Wewe mwenyewe unakwenda pika chakula na nazi hizi ni koroma ya kupikia
Rehema.
Nazi, hii nazi, nazi inanunua Likoni hii nazi.
wanaume kama hao. Hii nazi. Hii nazi ukapikia wanaume watu kama hao utafanya shikwe na ugonjwa wa mapafu.
Ugonjwa mapafu, wangekuja wakala.
Mwanamke gani una heshima?
Wangekuja wakala.
Wewe bwana, nenda kwa mkeo.
Kwa hiyo una raha mimi kula njera kwa hiyo.
Kale kwa mkeo.
Wewe Nyarukia, mbona niharibia biashara bwana?
Una raha mimi kula njera kila siku.
Nenda kwa mkeo. Nimkwambia hata kapika majivu kula.
Sasa mbona wanifukuzia mteja Nyarukia?
Nenda.
Rehema, nipe maji ya kuosha mkono bwana, naondoka.
Nenda, nitakulipia gharama, nenda.
Nipe maji ya mkono nioshe ndo zangu bwana.
Ala, hata kama mkeo hajui kupika, mheshimu.
Haunzidi Birukia bwana.
Nazidi. Wewe naye humo.
Rehema, nioshe mkono niondoke bwana. Huyu bibi ashaleta balaa hapa.
Jinga. Utashikwa sana na minyoo mwaka huu. Nala mimi.
Mbona niharibia biashara Nyarukia lakini?
Shida wewe Birukia.
Sikuharibii.
Wewe ulikuwa na hamu nacho chakula.
Nipe maji ya mkono nile.
Bure kabisa.
Pumbavu.
Ulikuwa na hamu nacho chakula, muone vile mtu mzima ovyo.
Wewe bwana, bibi sikiza nikwambie.
Bibi nini?
Wacha nikwambie popo.
Hii ni biashara yangu Nyarukia, ni biashara yangu hii.
Hebu nyamaza, nyamaza. Nyamaza nikwambie. Nyamaza nikwambie. Mwanamke usipo na mapishi. Unapopika maharagwe ya nazi si vibaya, lakini huyu ni bwana wa mtu.
Nimemleta.
Hata kama hajui kupika mwambie mnenda kamfundishe bibi yake.
Sasa mimi customer akija nimfukuze kwa kuwa ana mke ndani ya nyumba?
Na pala hapa ama mbebe navyo ndani yake.
Nakuuliza wewe Nyanyarukia, mteja akija nimfukuze kwa kuwa ana mke?
Sijui, lakini heshimuni ndoa za watu.
Muone.
Kama mtu hujui kupika, una ubavu kunzuia?
Kwani kuna ngoja, kwani kuna mtu avunja ndoa? Nao ubavu tena mkubwa.
Una ubavu?
Ah, upo.
Una ubavu?
Mkubwa ubavu mama, acha nikwambie, tena mkubwa wenyewe.
Jinga sana. Ala, namna gani bwana?
Mbona wazunguka na huko? Njoo hapa.
Leo pika vyakula vya watu hapa, chakula chenyewe hakina chumvi, hakina nini.
Mbona wenda nacho?
Ah, ujinga.
Una njaa wewe.
Kama ni kupika sana akafanya mashindano ya kupika, lakini si mabwana za watu hapa.
Una njaa wewe ndio maana. Mbona ukibeba chakula changu usikirudishe hapa?
Nyarukia jamani, kisanga cha leo na.
Muangalie mtu mzima lakini ovyo unazo.